Salamu za kiongozi wangu, kaka yangu Musa Kilakala, mkuu wa wilaya, ambaye ameniomba nimwakilishe kwenye hafla hii. Salamu zake zinaenda kwa ndugu zetu Ahmadiyya kuambia kwamba waendelee na moyo huo huo wa kuweza kuihudumia jamii yetu na kuweza kushikamana na wananchi wa Morogoro na Kionda Magorofani, kwani haya wanayoyafanya atakayeweza kuwalipa ni Mungu na si mwingine yoyote. Niwapongeze Ahmadiyya kwa hili ambalo wanalifanya, na kama taarifa nilopewa hapa na Mheshimiwa Diwani kwamba hili tukio lipo kila mwaka. Ndugu zangu, hakuna mtu mmoja pekee mwenye wajibu wa kutoa. Sisi sote tunawajibika na tunalazimika kutoa. Ndio binadamu na ndio utu na uungwana. Na kwenye mafundisho ya dini au kwenye hadithi za mtume wetu tunaambiwa kwamba hata tabasamu ni sadaka, na nyingine nasema kwamba sadaka si lazima iwe mali, hata msaada ni sadaka. Tunafundishwa kwamba ukiona jiwe kwenye barabara ni wajibu wako kulitoa, kuliweka pembeni. Hiyo pia ni sadaka. Unamfanyia wema mtu ambaye hujui atakayekuja labda na mawazo au aoni akajikwaa likamdhuru. Kama binadamu unapaswa kuumia na shida za wengine na kufurahia faraja za wengine. Kwa hiyo niwashukuru sana Ahmadiyya kwenye hili na niwapongeze na niwaombe sisi tuliobakia humu tuwe na wajibu wetu kutoa. Kutoa sio lazima uwe na mali kama nilivyosema, iwe tabia yetu. Na niwahakikishie wana Kionda hapa mliokuwepo wachache, mkamsemee diwani wenu vyema. Kionda ikikwama ujue tunamkwamisha mimi mstahiki meya na manispaa, na nitaendelea kuipambania kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha wananchi wanapata mazingira yaliyo salama na sahihi. Lakini hilo hilo pia niwaambie Jamaat ya Ahmadiyya, nipo na nyinyi kwa lolote, muda wowote, ofisi yangu ipo tayari kuwapokea. Najua jumuiya hii inakataa kujihusisha na siasa, lakini imeruhusiwa kujihusisha na viongozi waliokuwa madarakani na kuwatii. Basi na mimi niwaambie nipo tayari kufanya kazi na nyinyi, na niwaombee tena muendelee na moyo huu huu wa kuisaidia jamii yetu. Mimi najua hapa siku nyingi mpo hapa, sio wageni. Taasisi inabadilika, ilikuwa hospitali, sasa hivi shule, lakini bado ni nyinyi nyinyi. Kwa muendelee hivyo hivyo na muendelee kuwafaa majirani zenu hawa waweze wakiwakimbilia kwa lolote, mwapokee kama mnavyopokea kipindi cha sikukuu. Niwatakie ndugu zangu wote sikukuu njema. Mungu akatufanyie wepesi kwa sisi Waislamu, akapokee funga zetu, na kwa wenzetu wa Kwaresma wa Kristo wanaendelea kidogo, basi tutawatia moyo na wao wakitualika iftari zao tutakuja kasi tulivyoalika zetu, ili mradi ibada itimie na malengo na matakwa yafikie na maisha yawe mepesi hapa na akhera inshallah.
Hafla ya leo ilikuwa ipo katika ratiba yetu ya kila mwaka na ni hafla ya kugawa zawadi ya Idi, kwa maana kila mwaka unavyoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwishoni pale tunaposogea karibu na siku ya Idi, basi huwa tunaandaa zawadi hii ya Idi kwa ajili ya watu, ili sawa na mafundisho ya Qur'an tukufu tuweze kusherehekea Idi kwa pamoja bila ya ubaguzi wowote. Kwa hiyo ndio desturi ya kila mwaka tunayofanya ya kugawa zawadi hii katika ndugu, jamaa, marafiki, watu wasiojiweza na kadhalika, makundi mbalimbali. Tunawaita, tunawaomba kwa kupitia serikali za mitaa, tunawapata hawa ndugu, halafu tunakutana nao hapa, na bila shaka tunafanya jambo kama hili kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Idi al-Fitri kila mwaka. Tuliandaa zawadi ya Idi kwa ajili ya kaya 200 na tumeweza kugawa chakula kiasi cha tani 2 katika kaya hizo 200 ambacho kimegharimia wastani kiasi cha milioni 4 na kidogo kwa ujumla wake. Hiyo ndiyo tuseme tathmini ya tuseme hafla ya leo. Wito wangu kwa jamii inayozunguka kata hii na kwa ujumla jamii yetu ya Tanzania, kutoa sio kwa namna moja tu kwamba uwe na mali basi ndio hapo umetoa. Chochote ulichokuwa nacho.
Kama tabasamu jema, kama kuondoa jiwe barabarani au mwiba ukiwa umekuta barabarani unatoa, huo pia ni msaada kwa jamii. Na kwa ujumla kama kuwasaidia ndugu wasiojiweza, mimi niseme msaada hauanzi ukiwa na malaki na malaki, bali ukiwa na hata kidogo, shilingi 500 ukimnunulia mtu nusu kilo ya unga, pengine kwake ni jambo kubwa sana, kwako pengine ni jambo dogo, lakini kwa yule ambaye umemtambua anahitaji, yule kwake ni jambo hili kubwa sana. Kwa hiyo swala la kutoa linaanzia na kitu kidogo sana, na ni jambo ambalo pengine wengi wetu tunaweza kufanya, lakini sana sana hatuwazi kama hivyo. Kwa hiyo kuna makundi yapo mbalimbali ambayo yanajihusisha kwa ajili ya kusaidia jamii. Basi kila mwenye uwezo wa chochote anaweza kuungana na makundi haya na akaweza kusaidia jamii sawa na uwezo wake, awe na 500, 1000, chochote, kilo moja ya unga au mchele nini. Hiyo hiyo ndio msaada ambao unaweza kumsaidia mtu mwingine na ikawa siku njema kwake.
Tumekuja eneo la Ahmadiyya, ni eneo maarufu liko kwenye kata ya Kihonda Magorofani. Actually hii ni taasisi ambayo iko nchi nzima, inafanya kazi zake maeneo mbalimbali ikiwemo kufundisha watu mambo ya dini ya Kiislamu, lakini pia wanatoa huduma kama shule. Hapa tulipo pembeni yetu kuna shule ya msingi, lakini pia tunaona wana ujenzi wa shule ya sekondari. Sasa leo tumekusanyika hapa, mara nyingi kila mwaka kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, hawa ndugu zetu wa Ahmadiyya huwaga wanatoaga zawadi au niseme swadaka kwa watu ambao wana uhitaji kutoka kwenye kata yetu ya Kihonda Magorofani, mitaa yote 9, watu mbalimbali. Na leo ndio ilikuwa siku kama unavyoona tuko hapa, wananchi mbalimbali wamekuja, wengi wakiondoka na hiyo zawadi. Lakini mara nyingi kila mwaka hawa ndugu zetu wa Ahmadiyya wamekuwa wakifanya hili jambo. Of course ni moja ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu kutoa sadaka kwa watu wenye uhitaji, na wao wamekuwa wakifanya sana hili ibada. Lakini sio hili tu, Ahmadiyya tumekuwa tukishirikiana nao sana kwenye kata yetu kwenye mambo mbalimbali. Mfano waga shughuli za ujenzi zinapotokea, kama hapa tunakumbuka tulikuwa na ujenzi wa madarasa, nao walichangia mifuko ya simenti. Lakini pia ukiwahitaji nguvu kazi waga wako tayari mstari wa mbele kujitoa. Sambamba na hilo, kuna kipindi mwaka jana nafikiri tulikuwa na shida kwenye barabara yetu ya kuja ofisi ya kata, walituchangia. Tulikuwa tunahitaji wa mawe pale kuweka ili barabara iweze kupitika, kwa hiyo walituchangia. Kwa hiyo utaona ni taasisi ambayo mara nyingi tukiwa na shida mbalimbali, changamoto mbalimbali, huwaga wako mstari wa mbele kutusaidia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana taasisi nyingine ambazo ziko kwenye kata hii, lakini pia zilizo kwenye manispaa ya Morogoro, waige mfano wa taasisi hii ya Ahmadiyya kwa jinsi wanavyojitoa, na hii kwa kweli wanajiweka karibu sana na watu.
Nichukue kwanza heshima hii kuwashukuru taasisi ya Ahmadiyya kwa sababu niseme ya kwamba hili zoezi ambao wamelifanya siku ya leo huwa linafanywa kwa kila mwaka. Kwa kweli ninashukuru kwa sababu wanawasaidia wananchi wa kata Kihonda Magorofani wale ambao hawana uwezo. Kwa hiyo huwa wanawasaidia kupata mchele pamoja na unga, na siku nyingine huwa wanaandaa hata maharage kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana hii shirika au taasisi ya Ahmadiyya. Mimi kama kiongozi nasema ya kwamba imetusaidia, hasa inanisaidia kupunguza makali kwa wananchi ambao wako kwenye hali ya chini.
Leo tumejumuika hapa katika eneo hili la Ahmadiyya, na huwa wanakuwa na matukio haya tukiwa tunakaribia Idi, kutoa zawadi kwa wananchi wa Kihonda Magorofani. Mara nyingi tunapewa zawadi tofauti tofauti, lakini leo tumepewa unga na mchele kwa ajili ya maandalizi ya Idi ambayo iko mbele yetu. Zawadi hizi kwetu zinakuwa ni furaha kwa sababu tunaona faida ya kuwa na jumuiya katika kata yetu ya Kihonda Magorofani. Hili ni jambo linalotufanya sisi kama wananchi Kuzidisha ushirikiano na jumuiya hii ya Ahmadiyya katika masuala yote ya kijamii.
Nashukuru kwa kupata msaada, kwamba sio msaada, tunashukuru kwa kutupa chakula tukale na watoto. Tunashukuru sana kwa dini ya Kiislamu. Tunashukuru msaada, tunashukuru kwamba ukiwa kama huna hapo umefaidika.